Sasa hivi tunakwenda vizuri kama taifa, ajenda hazipo, mama anauburuza mwingi kweli. Sasa haya ni malengo kututoa katika malengo, watu waache kujadili mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, wazungumze vitu kuna utekaji. Utekaji kwa wapi? Nchi iko salama hii. Uhalifu uliokuwepo tutaendelea kushughulika nao, kwa sababu uwezo wa vyombo vyetu ikiwemo jeshi la polisi ni mkubwa sana. Matukio makubwa yote yaliyotokea katika nchi hii, asilimia 99 naweza kusema hawa watu wameweza kufanikiwa kuwapata wahusika, na hawa wengine walikuwa hawajapatikana wanaobaka watoto wetu hawa, tutatafuta popote walipo mpaka ieleweke.
Huyu ni Waziri Masauni ambaye amezungumza kwamba utekaji uko wapi na nchi ipo salama hii. Hii imeibua hisia tofauti hasa katika ukurasa wa X Twitter. Nimeona watu wengi sana wameposti hii habari na wengi wakisema kwamba kwa nini inaonekana kama hawaoni kwamba swala la utekaji liko wazi na linaendelea kushika kasi. Nimeona pia Jamii Forum wameandika, waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamadi Masauni amesema taarifa za kwamba matukio ya utekaji ni sehemu ya kuzua taharuki ambazo yamekuwa yakifanywa na watu wachache kwa manufaa yao binafsi na kuwa jeshi la polisi linaendelea kudhibiti matukio ya uhalifu ambayo yanatokea nchini. Amesema nchi ipo salama, kuna watu wana malengo ya kutoa mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, ajenda hazipo, mama anauburuza mwingi kweli. Sasa haya ni maneno yanayotokana na kutoka kwenye malengo, tuache kujadili mafanikio ya awamu ya sita. Amesema kusambaza taarifa zisizo za kweli ni kosa kisheria na kuna wizara yake inashirikiana na vyombo vingine vya dola pamoja na wizara nyingine kwa kutoa elimu kwa jamii ikiwemo kuanzia ngazi ya polisi, kata na kudhibiti matukio ya unyanyasaji wa watoto ambayo yamekuwa yakiripotiwa. Hiyo ndicho ambacho amekisema Masauni na baada ya kupostiwa kimekuwa na comment nyingi sana. Nataka nikusomee baadhi ya hizo comment.
Sasa hivi tunakwenda
Wadau wanasemaje kwa kile ambacho amekisema Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani. Huyu hapa anasema jamaa akaposti hapo hii ya Sativa, afu akasema waziri anaishi nchi gani huyu? Kwamba hajui matukio kama haya. Akaposti ile ya Sativa atoweka, familia inamtafuta. Anasema kwani hamtaki kuongea swala la Sativa? Jibuni hili basi. Anasema huyu waziri sijawahi kabisa kumwelewa, huwa ni kama anaishi nchi tofauti kabisa. Anasema aise, nchi gani anaiongelea waziri? Sativa naye alicomment hapo kwamba nchi gani anaiongelea waziri. Anasema mnatutia hasira sana aise. Anasema ngoja siku Sativa awareness, sijui mtaficha wapi nyuso zenu. Anasema sasa Sativa ananufaikaje na matukio ya kutekwa au Twaha huko gerezani alipata polisi wamemteka. Juzi tu mmetoa taarifa japo za uongo, kuna watoto walitekwa wamepatikana Kenya. Okay, huyu hapa anasema huyu siku akitekwa yeye ndio atajua nchi inayotekaji. Anasema anataka kusema mabaya, watupoteze waseme tunajiteka. Anasema haya, anasema kama hii wizara iko chini ya mtu wa aina hii, tukubali tu kuwa hatuna kiongozi mwenye uchungu na maisha ya wananchi. Huyu hapa anasema aise, hivi huyu anatuchukuliaje wa Tanzania? Anasema yo my leaders on 1 and 2. Anasema huo huoni hata vilio husikii kabisa, we labda kwenu huko hawatekani ndio maana haumizwi na huku kwetu. Anasema ingekuwa kama movie, kama wale majambazi wangu wangemteka mke wake huyu. Anasema hao waliotekwa ni kuku, yani wao kwa kuwa wapo salama na familia zao wanaharalisha kwa kusema mambo ni sawa. Anasema kama ni taarifa za uongo, kwa nini hakukuwa na hata mtu mmoja aliyefunguliwa kesi na akashtakiwa na akapelekwa akapewa hukumu kwa kuzua taharuki? Nadhani Watanzania wenzangu hakuna wa kutulinda, tujilinde wenyewe kama huyu jamaa. Huyu anasema aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Anasema Masauni, mpaka siku watateka mtoto wako ndio utajua Sativa alitekwa ukweli, ila best form of jihad, a word of truth spoken before injustice rule powerful. Anasema da, Mungu anakuona. Anasema huyu mpaka, anasema aache dharau, ngoja nitafute mwanasheria kwanza halafu nije kumjibu. Anasema tukicomment tunaonekana wabaguzi, ila da Anasema da, haya bana. Anasema Mungu anakuona kweli, ukishiba na kuvimbiwa connection ya ubongo mdomo inakataa, huwezi elewa hata unachoongea. Anasema unatafuta chapa. Okay. Anasema katika vitu nonsense, huyu jamaa ina maana haoni matukio yanayopata jamii, hasikii matukio ya utekaji watoto yameshamili. Siasa na utekaji ni vitu viwili tofauti. Tunahitaji mtu mwajibikaji na sio anayekaa ofisini kuanza kuzungumza na kiti tu, nonsense kweli. Anasema watu wanajiteka, waziri wetu tulia tu ofisini, nchi imetulia hii. Anasema mpaka kieleweke, inaonekana kukosa mashiko na msisitizo uliokuwa halisi. Hapo hapo anadai nchi iko salama. Sasa mbona anakinzana na kauli zake? Usikute tekateka zote zinaanzia kwake. Anasema okay, mama ana ubuluza. Anasema hivi wanatuchukuliaje waungwana? Anasema lazima 2025 nikapige kura tuungane. Anasema mbona viongozi wa nchi hii wanadharau kiasi hiki aisee. Anasema mama alichangia milioni 35 kwa mgonjwa wa appendix. Twaha ameshikiliwa siku 29 kwenye kituo cha polisi bila kufunguliwa mashtaka. Ni utaratibu wa nchi gani huu? Huyu anasema uchawa mwingi, kusifiwa kwingi, utendaji zero, division 0, mathe achaf cheti division 4. Da, huyu naye alikuwaje kiongozi? Huyu naye nchi yake tofauti au? Jamaa anauliza. Anasema Mungu kwa nini hukutuchagulia watu kama hawa? Ulituchagulia watu kama hawa. Huyu jamaa anaongea kawaida sana, hajaona watoto wanavyokutana na mambo ya ajabu. Anasema huyu si waziri wetu wa hapa Tanzania, ni kule Bangladesh. Waziri anazitoa ni huko, taarifa anazozitoa ni za huko Bangladesh. I say with such kind of meanings so strengths. Anasema ipo siku tu hakuna kinachobaki juu milele, mnatufanya wananchi malofa, sio? Anasema umewahi kuona wapi mhalifu anajitaja? Hao hao ndio wanaotaka wasemwe. Kwa hiyo tangu lini wakakubali? Jamaa anauliza hapa, anasema watoto wake ndio wako salama. Viongozi wa ajabu sana. Huyu anatafuta watu kesi ili watu wamtukane alafu awakamate. Tushamshtukia, maana mtu mwenye akili timamu hawezi kuongea huu upuzi. Anasema huyu amepewa watu ulaji. Okay. Anasema mna uhakika huyu waziri yupo hapa Tanzania? Anasema kama watu wamefutwa kazi kwa kumpungia mkono aliyefuta kazi, ndio tutegemee yeye aje kuongea kinachotakiwa kuongea? Anasema alo, kwa hiyo matukio yote mheshimiwa hayajasikia. Anasema ila Gabon wamefanya mazuzu na viongozi wetu mpaka kichefuchefu. Anasema Masauni maana yake nini? Lini Mzanzibar akawa na uchungu na raia wa Tanganyika? Haitowezekana. Bana, comment zimekuwa nyingi kutokana na hichi ambacho amekisema waziri wa mambo ya ndani Masauni, kusema kwamba nchi iko salama na masuala ya utekaji hamna, ni kama ajenda tu za kuweza kuondosha yale mazuri yanayofanyika na serikali. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.